Mimi niwaambie tu hii hali ambayo tumeipitia leo, unaweka chuma tatu alafu unaambiwa bado mechi nyingine unatakiwa upate goli moja. Yaani kama leo ingekuwa tuna uwezo baada ya Depu kumaliza chuma tatu hapa tungempandisha ndege Depu tena aende Cairo. Ashuke pale akawashone na Farabat. Lakini sasa imeshindikana, wameamua umoja wa Arabu, unajua umoja wa Arabu umoja jambo lao la Kiarabu. Alhamdulillah, sisi tutaendelea na kwetu huko. Na wote ambao mmefurahi leo, uzuri ni kwamba Waarabu hao wanaondoka, tunabaki wenyewe Waswahili wenzetu, ndio eh? Ambao mmefurahi wote leo, tambueni kwamba Waarabu wanafanyaje? Wanaondoka. Zile ambazo inaitwa hasira tumeziweka kwenye kifua chetu zitakuja kumshukia mtu hapa kwenye ligi. Ndio maana hatuna wasiwasi. Leo si mmefurahia, mmeungana na Waarabu, lakini kesho pakipambazuka Waarabu wanaondoka, maisha yanaendelea. Tutabaki Waswahili wenzetu humu ndani, tutaelezana kilichowafanya leo mtoe meno kitu gani. Ni swala la muda tu.
Ni kama kikombe mnataka mkibakisha kwa ajili ya tarehe 1.
Yani tutaelezana leo ni kwa nini watu wamekenua leo. Kuna siku itafika tutaulizana ya maswali. Sababu leo si mmekuwa Waarabu wote mmefurahia. Waarabu wanasafiri kesho, wale wengine maisha yaendelea kesho. Tunabakia Waswahili hapa. Wadengereko, Wazalamu, Wadigo, tutabakia wenyewe. Tutalizungumza hili jambo kindani.
Muulizane.
Kwa nini ulikenua? Tutakuja kuulizana, ni swala la muda tu.
Muulizane.
Kilichokuchekesha siku ni kitu gani? Tutaulizana inshallah.
Tarehe 1 nyinyi ndio wenyeji wa mchezo.
Kwanza nitumie fursa hii kutangaza.
Ehe. Shama hiki chini kidogo.
Maana nimeona sasa jambo hili tulifanye hivi hivi tu. Tukitoka hapo tuna mechi ya kombe la CRDB ambayo tutacheza na Cosmopolitan. Baada ya hapo tuna mechi na Namungo itakuwa away. Baada ya hapo tuna mechi na JKT ambayo itakuwa nyumbani. Baada ya hapo tunakwenda kwenye Kariakoo Derby. Mechi hii ya Kariakoo Derby tarehe 1 mwezi wa 3 itafanyika hapa New Amani Complex.
Okay.
Haitafanyika Benjamin Mkapa. Kariakoo Derby tarehe 1 mwezi wa 3 mtakuja Guantanamo kutueleza haya meno mlioyatoa leo mliyatoa kwa sababu gani.
Guantanamo Bay.
Kwa hiyo tunzeni tu.
Hiyo ni confirmed hiyo.
Kwa mimi uniamini.
Ah, mimi nakuamini sana.
Tarehe 1 mwezi wa 3 Kariakoo Derby itapigwa Guantanamo Bay, sio kule ambako mmekuzoea. Si mmemaliza kule nyie mmefurahi. Sisi tumemaliza hapa leo. Tutakutana tarehe 1 mwezi wa 3. Yaani baada ya kuondoka leo hapa tutakutana tarehe 1 mwezi wa 3 Guantanamo Bay.
Kitu gani ambacho Ali kinakupa uhakika ni kuwafunga mara sita mfululizo au kutokana na mwendelezo bora?
Hayo mambo muda wake haujafika. Nimekupa ratiba tu. Nimekupa ratiba kwamba tarehe 1 mwezi wa 3 Kariakoo Derby itapigwa Zanzibar, Guantanamo Bay.
Tuifungue itafu tuifungue itafu.
Walichokipitia JS Kabylie na nyie mtakuja kukiona kwa macho yenu. Swala muda tu.
Lakini
Leo tumefurahi.
Lakini wenyewe walikuwa wanasema wana aura.
Maana kwa sioni.
Wenyewe walikuwa wanasema wana aura, hawana wasiwasi.
Atakuja Guantanamo, hakuna shida. Mwingine nani?
Mwingine yuko Chama is back baba.
Atakuja Guantanamo, hakuna shida. Kuna mwingine?
Libasse Gueye.
Atakuja Guantanamo, hakuna shida.
Anapiga hapa na Mlandizi wanasema.
Atakuja hapa, tutaona anapopiga, hamna shida. Sasa tarehe 1 mwezi wa 3 si mechi imekuja Zanzibar, karibuni inshallah.
Tuzungumzie pia performance ya Depu. Toka ameingia
Wewe mbona umefurahi kusikia mechi imekuja Zanzibar?
Unajua wanapakimbia kimbia sana kabisa.
Hamkutegemea? Hamkutegemea? Tarehe 1 mwezi wa 3 Kariakoo Derby itapigwa Zanzibar, New Amani Complex. Officially.
Yaani hiyo ni exclusive unatugaia.
Officially. Tarehe 1 mwezi wa 3 Kariakoo Derby itapigwa Guantanamo Bay. Kaandikeni vizuri hiyo.
Yaani hiyo kauli yako kuna watu wengi sana watanungunika leo.
Waambieni tarehe 1 mwezi wa 3 mechi sio kule walikozoea. Mechi itakuja Guantanamo Bay na watakuja kutogea majibu ya Kiswahili sasa. Kilichowafanya leo wakawa Waarabu ni kitu gani?
Asante Ali, asante Ali. Asante Ali.
Wanasema uwanja hawana bahati nao huu.
Ndio watakuja, sisi mechi ya nyumbani itapigwa hapa Guantanamo.
performance ya Depu ameonekana kuwa na performance nzuri sana tangu ametua Yanga Sports Club.
Kwanza Singida vipi matokeo yake?
Draw bila bila.
Katoka.
Singida Azam kapigwa
Azam matokeo yake?
Azam alifungwa.
2.
Kumbe msiba wengi. Azam kapigwa 2.
Singida ilikuwa mapema tu.
Ndio. Timu zote zimetoka eh? Sio riski, imekuwa na season mbaya msimu huu, lakini unajua ukifuatilia timu nne ambazo zimeshiriki mashindano haya, Singida nimeona wanafurahia.
Matokeo ya jana unayo?
Yaani wamefanya sherehe kupata pointi zao 5 kwenye makundi. Nimeona Azam pia na wao wamefurahia kwamba wameshiriki mara ya kwanza hatua makundi, wametolewa.
Alama 9.
Nimeona nani hawa Makolo wao nao wamefanya sherehe kabisa kupata pointi 5 kwenye hatua ya makundi.
Simba. Na ushindi wa kwanza.
Kwa hiyo timu nne ukizitazama ni Yanga pekee tumepata simanzi.
Yaani kuto kufuzu robo fainali. Wengine watatu wamefurahia kwamba ni sawa au kutolewa hatua ya makundi. Sisi tumelipokea kama wakubwa, hatuna shida, na tunawaambia wote ambao mmefurahia leo tarehe 1 mwezi wa 3 mlango wa kuingilia utakuwa huu.
Na inatoa tathmini gani kwa maana timu zetu zimeshindwa kwenda robo finali zote nne?
Wa kutokea ndio tutatafuta. Tathmini za mtafute Hans Rafael. Atakupa tathmini nzuri.
Eh?
Huyu alikuwa anauliza kuhusu Depo. Depo amefunga goli 2 leo, moja penalty, moja la kichwa vizuri. Bado kuna kazi tumempa Depo ya kuifanya, atakuja kuifanya inshallah.
Mm.
Mzize bana alipata majeraha kwenye mazoezi ya mwisho na mwalimu akasema hakuna haja ya kumrisk. Maana ametoka kwenye majeruhi alafu tena kajitonesha kidogo, tukimforce acheze maana yake jeraha linaweza likawa kubwa zaidi. Kwa hiyo tumemtoa kwenye mipango ya leo, kesho atakuwa kwa madaktari kuangaliwa check up tena, alafu tutawapa taarifa kama ni jeraha la kawaida au ni jeraha kubwa ambalo amelipata. Lakini Profesa bana ameuliza maswali ya msingi. Nimeshaanza kuuliza hali ya Pacome.
Ah, ndo tulikuwa tunakuja tuulize.
Pacome ameumia bega na tumezungumza naye hapo ndani, lakini hajapata shida kubwa. Sio shida kubwa kama bega labda, hapana, ni shida tu ya kawaida. Mwenyezi Mungu atamjalia kheri, maana yake tutakutana naye tena Guantanamo tukija.
Mm. Kwa dabi yupo hiyo. Hiyo haina longolongo.
Dabi kutoka leo si bado wiki 2, tutamkuta pia na yeye.
Eh.
Si mmesema Pacome ni mzee?
Kuna watu walikenua pia.
Tutamkuta hapa tarehe 1 mwezi wa 3, hakuna shida. Hatujakwaya, Pacome katoka, tunaongoza 1-0, wameingia wengine, tumefunga magoli mawili 3-0.
Kapata mbili.
Kwa kila mtu ana mchango wake kwenye Yanga, hakuna ambaye timu inamtegemea. Kila ambaye ameingia kachangia, Boka ameingia kafunga.
Yeah.
Kwa kila mtu ameweka jasho lake. Pacome kapambana kwa upande wake na wengine wamepambana pia, tumepata matokeo mazuri. Lakini alhamdulillah tumepata goli 3 leo kwa jezi kamili, si jambo dogo eh. Goli 3 kwa jezi, lakini ndo umoja wa Waarabu nyewe huo.
Sio watu wa kuwaamini kabisa Waarabu.
Ali. Hao
Eh?
Wasije tena huko, hatuna ushikaji nao sisi.
Mechi ilikuwa tough sana.
tough sana wapi bana, wewe wangefunga.
Ali, wasije Zanzibar tena.
Eh. Mwarabu sio mtu wa kumwamini.
Mechi Al Ahly. Al Ahly yani ndio baki Arabu nilitumia.
Mm.
Ni mfunge.
Wewe timu ya Kiarabu.
Baki Arabu. Ndio umoja wa Arabu umeamua jambo lao.
Wamepigana mpaka kama wamepigana chupa.
Na ndio maana nawaambia, hii furaha leo hiyo ni furaha ya Waarabu. Waswahili wenzetu mnaofurahia, tunabakia wenyewe ujue kwenye ligi hapa.
Mm.
Tutaulizana ya maswali hapa. Tuombeni dua inshallah.